Tunaenda kushuhudia kile ambacho walikiahidi muda mrefu.
Nimefurahi kwa sababu kwanza ndo mara yangu ya kwanza kupanda treni hapa.
Tuna watu wengi wataelimika kupitia sisi kujua kodi zetu zimefanya nini na nini kimefanyika.
Lakini sisi tunatengeneza historia.
Nategemea mengi mazuri huko mbele.
Lakini natarajia kuona miaka na miaka vile vitu vinadumu.
Nampongeza mheshimiwa.
Nimewahi kupanda nikiwa mdogo kabisa hivi, lakini baada hapo sijawahi tena kupanda.
Kwa mara ya kwanza kupanda treni leo.
Zenu tunapata raha huko hatari. Hapa kazi tu.
Tufahamu ya kwamba wote tulioko hapa tumeungana kwa ajili ya kushuhudia kazi ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya tano. Siku tulipokutana na wasanii nilisema ya kwamba wanasiasa huwa tunasema, au kwa lugha nyingine wanasiasa tunaahidi. Na mwaka 2015 Rais Magufuli wakati anaomba kula aliomba na akatoa ahadi. Na moja ahadi kubwa aliyotoa ni kutuunganisha Watanzania na taifa letu na mataifa mengine katika kutupatia reli ya standard gauge. Kwa sisi kama sehemu ya serikali na kwa nguvu kubwa ya mtendaji mkuu wa shirika, tukaona ni vyema walioahidiwa wapate nafasi ya kutembelea kuona utekelezaji wa ahadi waliopewa.
Mshabiki wa damu wa Simba Sports Club, licha kwamba tulifungwa 5 lakini hajali wala nini. Hivi unajisikiaje zile 5 kwanza?
Nini?
Zile 5 zile. Zile 5 za Waarabu.
Umekatika.
Umekatika? Hapana, zile 5. Hapana, JB unajisikia?
Umekatika.
Hapana. Okay.
Najisikia furaha sana, najisikia raha sana kuwa sehemu ya historia. Kwamba kizazi kitazungumza kwamba baba zetu, babu zetu walishuhudia ujenzi, kwa sababu sisi tunatengeneza historia, wao watakuja kuitumia, lakini sisi tunatengeneza historia katika nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo la heri, ni jambo zuri, ndio maana unaona wasanii wote tuna furaha humu ndani.
Mimi katika taifa langu kwanza napenda sana kuitangaza nchi yangu. Kwa hiyo mimi ni mzalendo sana kwangu, na chochote cha nyumbani mimi nakipenda sana.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kupanda treni.
Kabisa.
Huwezi amini.
Na kutuambia wewe na Irene Uwoya ndio kwanza mara ya kwanza kupanda treni.
Yeah, mimi ni mara ya kwanza, sijawahi kupanda tangia nisalie. Kwa hiyo yani na enjoy hapa mara mbili yake. Na kitu kingine pia tunaona kodi zetu zinavyofanya kazi. Unajua watu wanaona tu watu watakao ulipe kodi, fanye hivi, fanye, umeelewa? Lakini sasa serikali imetuonyeshea kwamba zile, yani ni hatua moja kubwa, tunahitaji tulipe kodi kwa wingi ili tuweze kusupport serikali waweze kufanya vitu vya maendeleo kama hivi, kwa sababu mimi nilikuwa nikisafiri tu nchi za naona tu treni najua, lakini ile kwetu ya, kwa hiyo nawapongeza sana serikali na nampongeza mheshimiwa.
Mdogo kwetu Shinyanga kwa mamangu nimewahi kupanda nikiwa mdogo kabisa hivi, lakini baada hapo sijawahi tena kupanda.
Kwenu ni Shinyanga?
Ya, Mwadila mayo.
hivi ni Mwadila? Mulimo.
Malado.
Muladubuka.
Soga mayo.
Wabeja mayo.
Wabeja kulomba.